Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya taarifa za yanayojiri. Viongozi wa upinzani waliojiunga na serikali ya Kenya Kwanza kutoka ukanda wa Nyanza wameitaka serikali ya Rais William Ruto kutekeleza ahadi walizowaekea wakazi wa Nyanza ili kuwarahisishia kupenyeza sera za chama cha Kenya Kwanza. Wakiongozwa na Felix Jalango wa Lang'ata hapa Nairobi, mbunge wa Ugenya David Ochieng na Gideon Ochanda wa eneo bunge la Bondo wamedai kuwa wanaulizwa maswali kuhusu ahadi ya Rais Ruto, hali inayofanya kuwa ngumu kwao kuuza sera za serikali na chama cha Kenya Kwanza kwa wananchi. Walizungumza hayo katika kijiji cha Gangu huko Asembo, gatuzi dogo la Rarieda, wakati wa mazishi ya Jackson Nyunja. Kulingana na mbunge wa Ugenya David Ochieng, adui mkubwa wa sehemu hiyo ni serikali kukosa kutimiza ahadi za maendeleo, wala sio chama cha ODM au kinara wake Raila Odinga.
Our enemy is not ODM. Our enemy is not Raila. Bwana Hopes, the enemy of these people is the government meeting their demands. If you're employing army people, give us our share, fair share of army people. If you are doing markets, that is how you'll win these people. If you don't do that, Raila will go to the AU, another Raila will come up. I can assure you. But these people respond to what government does positively, if government is positive with them.
We have to work together. And in working together is when we can realize and give our people the services and the dreams that they need. We cannot keep on lying to our people. We cannot lie to our people anymore.
In terms of infrastructure hopes, the MD of Kenya Airports Authority was here. Homa Bay is already earmarked for expansion. Migori also is earmarked for expansion. At our late brother General Ogola's home, there's an airstrip that is going to be put up there, and the president proclaimed himself on that yesterday.
I'm answering what the members of parliament are talking about, the directives and the promises of the president. They are on record and they are on plan. We are going to fulfill those promises. I've already issued directives to each and every ministry. What I'm going to do now is to follow up to make sure that they are going to start immediately after the budget is passed.
Na wakulima wanawake katika kaunti ya West Pokot wamegeukia kilimo ambacho kina uwezo wa kukabiliana na mabadiliko ya